Marhaba na karibu kwenye habari za spoti. Mabingwa wa eneo la magharibi katika mchezo wa voliboli shule ya upili ile ya Namwela wamezidisha mazoezi mbele ya mashindano ya kitaifa yatakayoandaliwa Kisumu baadaye mwezi huu, huku shule ya upili ya Ebwali ikipewa tiketi ya kuwakilisha magharibi kwenye mchezo wa soka baada ya shule ya upili ile ya St Peters Mumias na Kibabii kubanduliwa kutokana na madai ya udanganyifu. Samuel Munai na Kurunzi viwanjani.
Kwa mara ya kwanza kabisa tangu miaka ya 80, timu hiyo imefuzu kuwakilisha eneo la magharibi katika michezo ya kitaifa baada ya kuichanachana shule ya upili ya Khasoko seti 3-2 katika fainali ya kanda ya magharibi majuma mawili yaliyopita. Chini ya ukufunzi wa Isaac Mresia, timu hiyo imeimarisha kikosi chake ambacho kinaongozwa na nahodha wa timu ya taifa ya chipkizi ya voliboli ya ufuoni. Na Mresia anasema tangu amalize katika nafasi ya tatu mwaka jana, azma yake kuu ni kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya kanda Afrika Mashariki na Kati.
Mimi nimesema kwamba ninaenda kuhakikishia kwamba nationals kulingana na vile nimeona pooling kwa sababu nimeona ni Western, alafu Nairobi, Northeastern na Eastern. Na nina imani ya kwamba Nairobi ni Lang'ata inatoka, Northeast, Eastern pengine iwe Bohoni, but mimi chenye najua kwamba kwa hiyo pool I'm going to be number one kwa sababu najua weakness na hao walikutana na Hasoko tukiwa national tournament wakapigwa 3 3 2 3 1 na Hasoko, ambapo najua ni wale wale tu, na ni kwa sababu ni wachezaji na ni wanafunzi wa shule, hawa tena ni wachezaji na ni wanafunzi wa shule, competition ni ile ile. Na pato nina imani ya kwamba kulingana na mazoezi ambayo nimefanya saa hizi ninaenda kuwin na nilikuja na hiyo trophy ya nationals.
Mresia ambaye anapokea usaidizi wa ukufunzi kutoka kwa mkufunzi wa kikosi cha kinadada wa kaunti ya Bungoma Moses Lokorito, hata hivyo ametaja msaada wa mwalimu mkuu wa shule hiyo kuwa nguzo kuu katika ufanisi wa timu hiyo, akiahidi mashabiki matokeo kufana katika mji wa Kisumu.
Siku ambazo zimebaki, nimebaki na siku chache najua, but mazoezi ambayo niko nayo, kuna mahali ambayo kulifanya nilikuwa na wakati tulikuwa nacheza kulikuwa na problem na changamoto kidogo. Mimi nampenda principal wetu, ambapo principal yeye akianza kufanya program kutengeneza team alikuwa ananiambia kwamba nataka watoto ambao tumelea kuanzia form 1, na watoto wengi katika timu yangu niliwachukua akiwa wamefika nationals.
Shule hiyo iliyoko katika eneo bunge la Kabuchai hata hivyo inapania kukuza vipaji vya vijana kupitia voliboli, na mwalimu mkuu wa shule hiyo Simon Watamba anasema kuwa kuwatambua wachezaji bora wakiwa katika shule ya msingi kumeimarisha kikosi hicho hata zaidi.
Okay, coaches huwa wanaenda kama primary, ukiona wakicheza na wanapika players na wanakuja na wana improve kidogo. Kama wachezaji wenye wako sasa, the best players walikuwa wanasoma primary. Sasa hizo unachezea Kenya youth team, na mmoja anachezea Kenya kwa youth team, beach volleyball, anacheza youth team kwa Kenya. Last year walienda Uganda, last year wakaenda Algeria, mwaka umeenda Rwanda wakawa number 1. Sasa una improve talent zao.
Hata hivyo, nahodha wa timu hii ambaye pia ni nahodha wa kikosi cha timu ya taifa chipkizi kwa voliboli ya ufuoni anasema kwamba mazoezi na kujituma zaidi kumeimarisha mchezo wao, akiahidi kutambariza vyema katika fainali za kitaifa.
Mimi na promise kitu ya kwanza, tukienda huko najua watu wengine wanaenda national jiani, wametoka kwa regionals first time kuenda nationals. Sasa mimi kitu yenye na promise shule na fans wa shule hapa karibu, mimi nasema tunaenda huko sana Namwela team, Namwela school, tunaenda huko kubeba hiyo kikombe. Ikiwa mbaya tunakuwa namba 2, lakini ikiwa tu mzuri, naamini players wangu na mimi mwenyewe najiamini, coaches anatuamini, hata principal anajiamini, wanafunzi wa hii shule yote wanatuamini. So tukiwa mzuri tunabeba kikombe.
Kauli ya nahodha huyo inaungwa mkono na mwalimu wa michezo katika shule hiyo ambaye anasema kwamba watajituma kuregesha historia ya timu hiyo katika mchezo wa voliboli.
Na kama mnavyoona, vijana wako sawa. Hatuwezi kusema ya kwamba tumeprepare 100%, we have still more room to go. Lakini we are not leaving any stone unturned. Tunajua ya kwamba kiwango ambacho tunaenda kucheza ni cha juu, sio kama regionals, na timu zingine zote zimejiandaa.
Kwa hivyo sisi tuko tayari kukutana na timu yoyote bila kujali jina ni timu gani.
Huku haya yakijiri, shule ya upili ya Ebwali sasa itawakilisha eneo la magharibi katika kitengo cha kandanda kwa wavulana wasiozidi umri wa miaka 19 kwenye michuano ya kitaifa baada ya uchunguzi kuonyesha kuwa St Peters Mumias na Kibabii walishirikisha wachezaji gushi kwenye michuano ya eneo la magharibi iliyoandaliwa katika shule ya upili ya Bungoma. Awali St Peters Mumias walipiga Kibabii magoli 2-1 kwenye mechi ya fainali iliyochezewa katika uwanja wa Sudi majuma mawili yaliyopita, kabla ya Kibabii kupeleka malalamishi kwa uongozi unaosimamia michezo katika eneo la magharibi kuwa St Peters walishirikisha wachezaji 6 ambao si wanafunzi. Nayo Ebwali ililalamika kuwa timu ya Kibabii ilimshirikisha mchezaji kwa jina Neymar ambaye uhamisho wake kuelekea Kibabii mwaka 2017 hukuwa halali. Bodi inayosimamia michezo katika eneo la magharibi imezipiga marufuku ya mwaka mmoja timu za Kibabii na St Peters Mumias na nafasi ya St Peters kuchukuliwa na shule ya upili ya Ebwali. Licha ya shule hii kutokuwa na miundo msingi ya kisasa, bado wanafana na kujivunia mchezo wa voliboli, na kwa ushirikiano wa mkufunzi wa vipusa wa voliboli wa kaunti ya Bungoma Bwana Moses Lukorito, shule hii imeahidi kuweza kutamba na kutambariza zaidi katika mashindano ya kitaifa yanayoandaliwa katika mji wa Kisumu baadaye mwezi huu. Lengo kuu likiwa ni kunyakua taji hilo na kufuzu kuwakilisha taifa hili katika mashindano ya Afrika Mashariki na Kati. Nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani kutoka shule ya upili ya Namwela, mimi ni Samuel Munai.